Ndugu zangu wana Longido, nimetumwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan nilete kwenu salamu za upendo. Rais Samia amenituma niwaambie anawapenda sana wana Longido, anawapenda sana wana Arusha, na mpokee salamu zake za upendo. Amenituma pia vile vile nije kukagua kazi ya maendeleo ya barabara hapa Tanganyeti Longido linajengwa daraja la mita 40, si ndivyo hivyo? Daraja la mita 40 ni usawa wa takriban nusu ya kiwanja cha mpira. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameidhinisha fedha nyingi za dharura za kutengeneza madaraja maeneo yote yaliyoonekana kuwa na mushkili, kuonekana kuwa na changamoto wakati wa mvua za El- Nino. Miongoni mwa maeneo hayo ni hili eneo la Tanganyeti katika wilaya ya Longido, daraja ambalo linatumika mpaka na wenzetu wa nchi jirani ya Kenya. Maji yanapita hapa juu na yanakuwa kero kubwa, na magari yanasimama zaidi ya masaa 6. Tumeidhinishiwa na kukabidhiwa jumla ya fedha bilioni 4.6. Hongereni sana wana Longido. Na hizi hela zipo tayari, yaani ni kasi tu ya yeye mwenyewe mkandarasi. Kwa hivyo tunataraji hili jambo liishe kwa mapema sana hapa. Na niwaambie siri moja, mkoa mzima wa Arusha kwenye hizi fedha za dharura mmepata bilioni 11. Mkoa mzima wa Arusha. Katika hizo bilioni 11, bilioni 4.6, karibu nusu ya fedha nzima mmepata nyie wana Longido. Rais Samia hoye! Mnapendwa sana wana Longido. Na ndio maana nikasema hapa kazi yenu ninyi ni kumwombea afya njema Rais Samia, lakini kuliombea taifa letu. Kwa hivyo tunakwenda kulijenga hili daraja, na nimesikia hapa muda uliosemwa, nataka hii kazi ifanyike usiku na mchana, ifanyike usiku na mchana, iishe mapema. Kuna mvua mbele hapa zinakuja, nataka zile structure, yani yale majengo muhimu yote yajengwe kabla mvua zianza kushika kasi hapa. Hakikisheni jambo hilo linakamilika na kwa ubora, ili itakapokuja mvua nyingi isiturudishe nyuma, na baada ya muda mfupi tu tumemalizana na hii kazi. Mimi naamini kabisa inawezekana. Tunao watendaji wazuri, na huyu Mchina ambaye ndio mkontrakta wetu nitamwambia hapa, we want a good performance,
Sure.
a day and night, day and night.
Yeah, sure. Okay.
We want you to complete the job as early as possible.
Sure. Okay.
There is a heavy rain season is coming. Make sure you complete the job, the important job, as early as possible.
Sure.
Eh?
Yeah.
Bas, anasema atafanya hivyo, hakuna tatizo lolote. Si mmenisikia jamani?
Tunaye rais mahiri, mchapakazi, hodari, asiyelala wala kukata tamaa, na ndio maana leo tumekuja tukiongozwa na waziri wetu wa ujenzi kuthibitisha mapenzi yake makubwa alionayo kwenu kwa ujenzi wa daraja ambalo mwaka jana tu mlikuwa na shida, mwaka huu tayari mna bilioni 4, mna mkandarasi na daraja linajengwa. Jamani, mpigieni makofi mengi sana waziri wetu. Amekuja yeye, akaja na katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, amekuja na mtendaji mkuu wa TANROADS Tanzania, ametuletea na mkurugenzi wetu, mama yetu kipenzi, anasimamia mambo ya kukarabati barabara. Hivi Mungu atupe nini? Waziri anasimamia ujenzi wa barabara na sisi tunanufaika na kuwa na lami nyingi. Barabara aliyoiomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya kurahisisha chaneli yetu ya kupeleka watu wetu na watalii wetu kwenda Ngorongoro, barabara inayotoka hapa Longido kilomita 53 kwenda mpaka Siha kule Kilimanjaro, Zote ni miongoni mwa barabara kama mkoa tuna sauti hiyo moja, na tumemwomba waziri na ameyapokea, na tumekubaliana mwaka 2025 kwenda bajeti 2026 ajenda yetu itakuwa ni moja tu ya barabara. Tunataka mitandao mingi ya barabara aidha kwenye upande wa TANROADS pamoja na TARURA ifunguliwe kwa wingi, ili sasa tuongeze kasi ya uwekezaji katika sekta ya utalii na tuwapokee wageni wengi.
Mheshimiwa Waziri, leo tumekutana hapa ili kushuhudia hafla ya kukabidhi mkandarasi eneo la kazi kwa mkataba wa ujenzi wa daraja lenye mita 40 eneo la Tanganyeti, ambapo ni takriban kilomita 64 kutoka mjini Arusha katika barabara yetu ya Arusha Namanga katika wilaya hii ya Longido. Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa daraja hili lenye mita 40 katika eneo hili la Tanganyeti katika barabara kuu ya Arusha Namanga ni moja kati ya mikakati ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika mkoa wa Arusha, hususan katika wilaya ya Longido, na kuiunganisha wilaya hii na mkoa wetu wa Arusha na nchi kwa ujumla na nchi jirani ya Kenya, na hivyo kuboresha hali ya mtandao wa barabara na kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Aidha, daraja hili lipo katika barabara kuu ya kitaifa au ya kimataifa ya Arusha Namanga inayounganisha kati yetu sisi Tanzania na Kenya, na kupitia kituo cha pamoja cha forodha, yani One Stop Border Post, ambacho kipo hapo Namanga. Kukamilika kwa ujenzi wa daraja hili kutaboresha hali ya mtandao wa barabara ambayo ilitishiwa sana mwaka jana wakati wa mvua zile ambazo wengi wetu tunazikumbuka. Eneo hili lote lilifurika maji, nilifika binafsi na kuja kuona.